Wa kata ya Mabwepande, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam wamejitokeza kwa wingi kushiriki zoezi la upimaji wa ardhi linaloenda sambamba na uchongaji wa barabara za mitaa mara baada ya serikali kumaliza mgogoro uliokuwepo hapo kwa zaidi ya miaka 20. Tupate taarifa zaidi na Donald Mtani.
Wakizungumza wakati wa uongozi na bodi ya shirika la maendeleo mkoa wa Dar es Salaam DDC walipofika katika kata hiyo kufuatilia na kuangalia zoezi la upimaji na urasimishaji, wamesema haya ndiyo yalikuwa matakwa na mahitaji ya wananchi kwa kipindi kirefu, na mara baada ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kumaliza mgogoro huo wa muda mrefu kwa amani, wananchi hawa wa hali ya chini sasa watafaidika na mpango huo wa urasimishaji.
Na hadi sasa hivi hakuna mgogoro wowote zaidi ya wananchi kushukuru na kufurahi kupimiwa maeneo yao.
Tunamshukuru Rais kwa hichi alichotufanyia, kwa sababu ulikuwa unaweza ukakaa huna uhakika na mipaka yako, huna uhakika na kwamba kesho ni nani anakuja na kudai, sijui ni mwenye shamba, sijui ni mwenye eneo.
Nishukuru hatua ambayo imefikiwa na wananchi ambao wapo katika eneo hili, wametambua dhamira ya dhati ya shirika la maendeleo ya DDC kwamba nia sio kwenda kuwavunjia nyumba, nia ni kwenda kuliboresha hili eneo kwa manufaa yao pia, ili hata kila anayekaa katika eneo lake awe na uhalali wa kukaa au amepata hati ya kumiliki katika eneo lake, lakini pia hata miundombinu katika eneo hili inakwenda kuboreshwa.
Makamu mwenyekiti wa bodi ya shirika la maendeleo Dar es Salaam William Bomani amesema mpango huo wa urasimishaji na upimaji unakwenda pamoja na ukarabati wa barabara za mitaa utaendelea kwa kasi ili sasa kila mwananchi ajue mipaka yake pamoja na kuliendeleza zaidi eneo hilo la Mabwepande.
Tuna kazi ngumu bado. Nitoe wito kwa wakazi wa Mabwepande ya kwamba haya yanayofanya ni kwa manufaa yao. Usiishi sehemu bila kuonekana katika vitabu vya serikali, na wale ambao watafanikiwa kupewa namba ambao lazima wapewe wafanye mpango wa kulipia.
Yameibuka makundi ambao mbalimbali ambao walikuwa wanadai kwamba maeneo ni ya kwao, lakini mwisho wa siku DDC wametuhakikishia wao kama serikali ya kuwa sisi ndio tutakuwa wamiliki halali, na kwa kutupimia basi tuweza tukafanya maendeleo.
Donald Mtani, EATV.
Asante sana Mtani kwa taarifa hiyo. Kusajiliwa kwa nyanda tatu za malisho Kiteto na